Tazama, atatoka kwenda majini, nawe simama karibu na ufuo wa mto, ili upate kukutana naye, na ile fimbo niliyogeuza kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako. 6. Nawe umwambie, Mungu wa Waebrania amenituma nije kwako kusema, wape watu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani.
Ndio.
Nawe tazama, hujasikia hata sasa.
Ndio.
Bwana asema katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ni Bwana.
Yeah.
Tazama, nitapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo niliyonayo mkononi mwangu, nayo yatageuka damu.
Nao watakuwa kwa damu. Endelea.
18. Na hao samaki walio mtoni watakufa, na huo mto utatoa uvundo, watizwa kunywa maji ya mtoni. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, shika fimbo yako, kaunyoshe mkono wako juu ya maji
Kabisa.
ya Misri, juu ya mito yao, juu ya vijito vyao, juu ya maziwa ya maji yao, na juu ya visima vyao vyote vya maji, ili yageuke kuwa damu.
Ndio.
Nako kutakuwa damu katika nchi yote ya Misri, katika vyombo vya mti na katika vyombo vya jiwe. Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia.
Ndio.
Naye akainua ile fimbo na kuyapiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, na hayo maji yote yaliyokuwa katika mto yakageuka kuwa damu.
Ndio.
21. Hao samaki waliokuwa mtoni nao wakafa,
Samaki wakafa.
na ule mto.
Baadaye Musa anaenda nyosha fimbo kwa Haruni, maji yote ya Misri yakawa damu. Sasa huwezi kupika, huwezi kuoga, kondoo na mbuzi, ng'ombe na ngamia na nini hawanywa maji, nchi ikawa damu. Kama Tanzania milioni nchi iwe damu. Si sababu watu watakufa wengi. Wengine watu ni tatizo la hapa yanuka watu. Wengine unajua watu wewe watu hivi, watu ni wabovu. Wengine joto katikati miguu panachemka, utafikiri na jipu. Kikosa maji. Acha mchezo. Utashangaa mtu anatembea amepanua miguu kama trekta. Kuna mwingine siku moja tu, siku moja, siku ya pili ukai karibu naye anaanza kunuka, anatembea kwa maji hamna. Watu wakaanza, mtu anatembea ameinua mikono kama mabawa, utafikiri kuruka, anatafuta ule uvundo utoke. Wamisri wakataabika sana, lakini kinachotoka ni nini? Mtu mmoja anaitwa Farao amekataa kutii sauti ya Mungu. Shika mkono jirani yako, mwamshe, mtikise namna hii, mtikise, mtikise, mwambie Mungu alipoongea wewe na wewe ukafanya moyo kwa mgumu, mwambie kinachofuata baada ya hapo ni mapigo Mungu atakupiga, na yale mapigo unayopigwa wewe hautaumia peke yako, yatawapata na wewe nyumbani kwako, wazazi wako, mwenza wako, marafiki zako, watu wengine. Mwambie pigo langu halitakuumiza wewe peke yako, wataumia na wengine. Sasa anayeumia haelewi kinachoumia. Na mikono juu. Bwana Yesu saidie. Hiyo sauti ni ndogo, sema Bwana Yesu saidie. Niwe na moyo unaotii sauti yako. Pigie Bwana kofi yako, piga mikono yako, piga mikono. Kwa hiyo nchi kama Misri kulikuwa na vyuo, kuna vituo vya majeshi, kuna damu ya yote ni kupata maji. Wewe mimi polisi huna maji. Mimi ni askari jeshi huna maji. Hakuna. Mimi ni mrefu bila maji, hakuna mrefu bila maji. Ujanja ni maji. Ndio Mungu akapiga maji. Kwa nchi kwa mbaya. Nini? Farao anataka kuruhusa wa Israeli. Mungu akapiga. Kwa hiyo lakini wale hawajui. Washangaa, ziwa limekuwa damu, mito imekuwa damu, maji mtungini damu, kila mara damu, na damu inanuka uvundo. Kwa nchi yetu kwa harufu mbaya. Yaani hutamani kupumua, ukipumua ni ule uvundo wa damu. Damu ya mtu aliyekufa. Inanuka nchi nzima. Kwa wametoka kwenye tatizo la kukosa kwa maji, wanapambana harufu mbaya. Lakini nani ametoa pigo? Mungu amepiga. Shika mkono jirani yako. Mwangalie usoni.
Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia.
Mshike mkono.
Tena kama akikataa kuwapa ruhusa, tazama, nitaipiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura, na huo mto utafurika vyura.
Na watakwea juu na kuingia ndani ya nyumba yako na ndani ya chumba chako cha kulala, juu ya kitanda chako na ndani ya nyumba ya watumishi wako na juu ya watu wako na ndani ya meko yako, ndani ya vyombo vyako vya kukandia unga.
Ndio.
Kisha hao vyura watakwea juu yako wewe na juu ya watu wako na juu ya watumishi wako wote. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha mkono wako na fimbo yako juu ya mito, juu ya vijito, juu ya maziwa ya maji.
Ndio.
Akawaleta vyura waje juu ya nchi yote ya Misri. Basi Haruni akanyosha mkono wake juu ya maji yote ya Misri, na hao vyura wakakwea juu wakaifunika nchi ya Misri. Waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao na kuwaleta vyura juu ya nchi ya Misri. Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, mwombeni Bwana ili awaondoe vyura hawa kwangu mimi na kwa watu wangu, nami nitawapa watu ruhusa waende zao ili wamtolee Bwana dhabihu. Mstari wa 9. Musa akamwambia Farao, haya, ujitukuze juu yangu katika jambo hili. Sema ni lini unapotaka nikuondolee wewe na watumishi wako na watu wako, ili hao vyura waangamie.
Farao alipokataa kwa pigo la damu, Mungu akaleta pigo namba 2. Pigo gani? Alileta gani? Sema pigo la vyura. Sema kwa sauti. Kabila gani Tanzania wanakula vyura? Waha wanakula vyura? Wakuria? Wanyamwezi? Wahaya wanakula? Hebu uliza jirani yako, kweli mnakula vyura? Muulize, mnakula vyura? Unapambana vyura. Yaani nchi kama kila mtu analia vyura. Watoto kule wanapiga kelele vyura. Wamama jamani vyura. Liko ndani ya sketi na kunguta hivi. Hapa lingine limepaa. Jamani. Haleluya. Haleluya, Bwana asifiwe. Vyura vikaenda mpaka juu ya kitanda. Waliokuwa wamelala, kingine kiko kichwani, lingine kifuani, lingine limeingia katikati ya miguu. Alafu vyote vinalia. Yaani unashangaa jamani, chooni vyura, chumbani, jikoni vyura, kwenye masufuria. Farao akasema kwa safari hii basi nakubali, naomba mwende. Musa akamlilia Mungu, Mungu akaua wale vyura. Mungu anasikia maombi. Mungu kila mara anajibu nini? Wale vyura wakafa. Walipokufa hapo, Farao akasema hapana, hatoki mtu hapa. Sasa shida iko hivi. Katika maisha yetu kadiri tunavyomkosea Mungu, Mungu huwa ana vyura special anatuma kwa maisha ya watu. Hata hapa mlipo kila mtu ana vyura fulani vinamsumbua. Wengine vyura vyako ni homa isiyopona. Wengine vyura vyako wewe hela hupati. Wengine vyura vyako wewe ni wachawi anakuroga. Kuna vyura fulani wanaendelea maishani mwako kulingana wewe hujaitii sauti ya Mungu. Na hao vyura hawatakoma mpaka siku utakaposalenda uinue mikono useme Baba nikubali, tafanya unavyotaka wewe. Ndio vyura watapotea. Usipokubali kusumbua mpaka utazeeka na vyura. Inua mikono juu. Tamka neno sema Baba, ondoa vyura juu yangu. Aina yoyote ya chura anayesumbua chumbani kwangu au kwenye ajira yangu, sema kwa sauti, Baba muondoe. Sijasikia sauti yako. Sema Baba, ondoa vyura hawa. Leo natubu makosa na dhambi zangu, mahara nimefanya moyo wangu kuwa mgumu. Sema Baba nisamehe. Sijasikia sauti yako. Sema kwa nguvu. Na mimi kuanzia leo nanyenyekea mbele zako katika jina la Yesu. Piga makofi ya maana, piga mikono kwa Bwana, piga mikono kwa Yesu. Haiwezekani Mungu aongee mara 7 4 5 wewe ukatae bado ubaki salama. Hapana. Mungu atakupa muda. Lakini wakati anakupa muda anakuandalia pigo. Pigo liko mbele yako. Pigo, inua mikono.
Sauti yangu, sema ee Baba, pigo lolote ulioliona mbele yangu leo nanyenyekea mbele yako. Sema nisamehe Baba, ili pigo lisinipate. Sema leo najirekebisha. Ona sauti yako bado ni ndogo, bado una kiburi. Sema leo najirekebisha Baba, naacha mabaya katika jina la Yesu. Mpigie Bwana kofi ya kuondoa mapigo mbele yako. Mungu ondoe na mikono miwili. Sema kuanzia leo nitaitii sauti ya Bwana. Kwa sauti sema kuanzia leo kila eneo ambalo nimemfanyia Bwana kiburi kama Farao, sema leo najirekebisha. Sema leo najirekebisha. Kwa sauti sema katika jina la nani? Mpigie Bwana makofi ya kumwomba radhi. Muombe radhi Mungu. Angalia moyo mgumu wa Farao umesababisha vyura. Kuna watu hapa mna vyura kwenye mwili wako kuna vyura. Watu hapa mna vyura. Kuna vyura tu vinakusumbua. Kuna vyura kwa wako wewe ambaye anakutesa huyo chura. Inaweza kuwa ni huna ajira. Labda chura yako ni kuolewa, kuoa, au chura yako utasa, au chura yako wewe ni kuibiwa hela, au chura yako wewe ni kuibua tu kila mara. Chura iko hapo. Hiyo chura ina sababu, sio kama ni shetani kaileta. Hiyo chura imeletwa na wewe hujaitii sauti ya Bwana Mungu wako. Usifikiri, unajua shetani hana nguvu. Shetani hana nguvu hata kidogo. Kwanza shetani vile mnakemea toka watu wote kwa mara moja, angeshahama na dunia. Lakini mwenye dunia anamrudisha, wamekufukuza, rudi. Msumbue huyu. Msumbue huyu. Kwa wanakusumbua. Lakini ukipatana na Mungu vyura wataondoka. Inua mikono yako juu. Sema Baba, ondoa vyura wanaonisumbua. Na wale vyura uliowaandaa ambao wanakaribia kunivamia, Baba waondoe. Waondoe kwa jina la Yesu. Inua mikono sema Baba, ondoa wale vyura ambao wameandaliwa mbele yangu. Jina la Yesu. Enyi vyura, Yesu awakemtoke katika jina la Yesu. Piga makofi, piga makofi bila kiburi, piga makofi kwa Yesu. Chura. Sikia, meza vidonge wananenepa. Hao unaona makalio makubwa makubwa nyuma. Usifikirie ni makalio ya kula ugali, ni vidonge. Hao unaona macho mazuri, unaona mashavu yamejaa. Usifikirie hayo mashavu yamejaa kwa sababu nyingine, ni vidonge vya ARV wanameza, wananenepa. Kwa wewe unakutana naye unajua ni mzima, kumbe mgonjwa, ana chura ndani yake. Na chura anakuasha wewe. Wewe unainama, mimi nakuangalia usoni. Acha. Unaweza usiseme amen kwa sababu na mimi huwa sipendi na watu hata mmoja. Sababu nahubiri neno la Mungu. Hata wewe unipendi. Sababu nikaanza kusema acha kuzini. Unaanza kusema unaona sasa umbea hili kanisa wamemwambia, wameshamwambia, wameshamwambia. Tayari wamemwambia. Yaani kanisa imejaa wambea kabisa, ni waongo waongo. Biblia imesema katika amri za Mungu usizini. Unatafuta nani mchawi sana? Na ukiendelea kuzini kuna chura. Akiingia hatatoka. Lakini leo nafunika kwa damu ya mwana kondoo. Huyo chura asiingie ndani ya damu yako. Inua mikono utasema, Baba ninakuomba. Naomba unilinde Baba. Yule chura anayeua wanaume, yule chura anayeua wanawake, yule chura anayeua vijana, yule chura anayeua wasichana na wazee wa umri, Baba niepushe na chura huyo. Sema kwa sababu kwa jina la Yesu. Watu naona ni warembo, sio warembo. Ndio maana tunasema hivi, sikiliza hivi, hata wale mnataka kuoa na kuolewa. Ukipima maabara hiyo akasema hana virusi, peleka maabara nyingine. Wakisema hana virusi, peleka nyingine. Vipimo vingine vya kushitukiza, usimwandae. Maana kuna wengine wajanja. Kuna mshirika wangu alikuwa anaumwa ukimwi. Mshirika wangu alikuwa anaumwa nini? Akaambia msichana nataka kuoa. Sawa tutapima, hamna shida. Yule mshirika akaenda akamwambia mpimaji, kesho nitakuja na mtu wangu tutapima hapa. Unitolee majibu mazuri 20,000 hapa. Kampa. Kesho kwa msichana akaenda kwenda kupima. Wanaenda kupima, alishatoa rushwa. Jamaa akazama kwenye vipimo akasema nyinyi wote ni wazima. Huyu ni mbovu, kalipa rushwa.
Sisi watu hawaaminiki, sio wema. Watu ni wabovu, watu ni wabaya. Watu wamekuwa kama mapepo. Atakudanganya, anatoa hela, anapewa vipimo vya ni mzima, kumbe anaumwa. Baba wa rehema, naomba usaidie. Naomba usitupie vyura. Usinitupie vyura. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Unapotaka ukatwe mguu mmoja ndio uje hapa. Mshike mkono mwambie unasingizia biashara, unasingizia mume, unasingizia ajira. Mwambie hakuna andiko linalosema aliyeajiriwa asile ibada. Mwambie unapokosa ibada unatafuta mapigo ya Mungu wewe. Mungu ni mkuu, ni mwenye nguvu, wala hana mtu mtu. Tumwabudu kwa hofu kwa sababu yeye ni muweza yote. Wenye kili kuwapiga kelele wasema amina, haleluya. Usicheze na huyo. Yeye mwenye uhai, yeye ndiye pumzi, ndiye anayepanga miaka kuishi. Usicheze huyo. Huyo tunamwabudu kwa magoti, tunainama tunainuka, maana yeye ni Baba. Akiongea hakuna anayehoji.
Mimi nakushangaa. Kuja utaka kwamba Mungu. Ukifika zamu yako ya maombi leta sababu. Mimi na hela, nikafanya biashara. Kama umefanya biashara umeshaza ngapi? Wewe unazidi kuwa kabwela. Na afadhali ungesikia hela mikononi mwa Bwana. Na Mungu anajua zingine usijui wewe.
Nikukutu kila mmoja. Sema, Baba, zile shida ulizo nazo ambazo mimi sijui, unaweza kuzitumia kunibariki mimi. Leo naomba utumie njia hizo, maana mbinu zangu zimeshindwa.
Fika saa ya ibada, funga kazi zako na mbele ya Mungu.
Sinaongea na hapa.
Acha Kristo akizamani, acha mazoea. Acha Kristo akisema nitaenda Jumapili. Jumapili sio yako. Hujui kama utafika wewe. Tunafika kwa neema ya Mungu.
Ila nakuombea Mungu akuongezee neema leo. Neema ya Bwana iongezeke juu ya maisha yako. Mungu asikutupie vyura wala chawa. Mungu asiwe juu yako leo. Inua mikono useme Baba wa rehema. Ongea kwa sauti sema Baba wa rehema. Naomba unirehemu leo. Hata kama nimefanya maovu mengi. Sema leo naomba rehema. Baba, ndoa kipigo
juu yangu na nyumba yangu. Katika jina la Yesu.
Hana baba. Anajigeuza tu. Kuna mizigo inatupwa, yeye anaendelea kujigeuza tu. Hana habari
sababu zake.
Haleluya. Mwisho anasema jamani, ona mizigo tumemaliza yote. Lakini sasa tumetupa kila kitu mbele haiwezi. Bado kuna mzigo unasumbua. Tupige kura.
Wakaamka wote first class, second class na third class wote. Kura kule kwenye ukumbi. Wakapiga kura, hiyo kura serikali ichukua. Piga kura, piga wanapiga wao, zungusha. Unaelewa? Kura ikamwangukia nani? Watu wote wanamwangalia. Watu lakini baba. Watu wanasema wewe wacha, wewe nini?
Wewe nini umefanya hiyo na wewe?
Akawaambia mimi namcha Mungu. Yaani maana yake nimeokoka. Lakini hajaelewana na Mungu wangu.
Ameniambia
nikahubiri nao mimi nimekataa. Sitaki kwenda na moyo mgumu. Mimi nasema hivi moja kwenye ile merikebu wale. Walikuwa watu wazuri sana wa Mungu. Tumetupa karanga zetu gunia 300. Mahindi gunia 500. Maharage gunia 800. Sukari tumetupa ziwani kwa sababu yako. Alafu unakwambia unamcha Mungu.
Pale pale.
Lakini wale jamaa hawakumkabili. Unajua kwa nini huyu jamaa ambaye Mungu wake ni mjasiri, tukimgusa huenda kaokoke. Wakaogopa. Tufanyeje wewe? Waambie umetupa mizigo yetu, karanga ametupa, mahindi ametupa, sukari ametupa, yani mizigo tumeenda. Wewe bado wewe ndio mzigo kuliko yote. Tufanyeje? Mnitupe baharini. Zamani uturuhusu tumwambia tupeni wewe mzigo ile. Wanaume wawili wakashika mmoja mikono mwingine mguu. Mmoja, mbili, tatu. Wakati anaenda hewani anaangua kwenye maji, samaki amesubiri. Samaki amesubiri.
Ila ndondoka naye.
Kichwa ndio kilianza mdomoni. Akapanga akamuingiza. Unajua Yona sio kwamba alimezwa kwa uzuri. Samaki kwa ajili ya kitu cha kwanza kifinya. Amwambie una kiburi sana wewe.
Kamsogeza ndani, akamaya mabega, akayaunganisha hivi kabisa hivi. Wewe Yona umezidi uovu wewe. Yona analia, akamsogeza ndani, akachukua utumbo akaminya. Unaweza kuona Yona akijambamba mbwimbi mbwimbi. Akanyooka ndani ya tumbo la samaki. Alafu samaki akakata maji na Yona ndani. Sasa Yona kiburi kikali iko na tumbo. Sasa haelewi. Unajua wakati na meza anajua kama meza na nyoka, hajui kama na meza na mamba, hajui na meza na nini, asikia tu anamezwa. Maana ile kumrusha hivi akili zipotea. Kwa hiyo nasikia haelewi. Kwa anajiuliza niko wapi? Ndio maana kwenye maombi yake anasema hivi, namlilia Bwana nikiwa katika tumbo la kuzimu. Yaani alijiona yuko kwenye tumbo la nini? La kuzimu. Na anamwambia Mungu niokoe. Mwambie wewe una roho ngumu sana wewe. Zaka ya Mungu hulipi, ibada huhudhurii, kuomba huombi. Mwambie hiyo roho ngumu ulionayo wewe itakupeleka kwenye tumbo la kuzimu. Mwambie badilika mara moja, usije ukapata malao, usije kama Yona. Mwachie. Kila mmoja sema amen. Kila mmoja sema amen. Inua mikono yako juu, inua juu kabisa. Toa sauti yote. Sema Bwana Yesu nisamehe. Unaona sauti kwa utoaji na kiburi. Sema Bwana Yesu nisamehe. Maana mimi ni mwovu machoni pako. Nimekosea mara nyingi. Sema kwa sababu Baba, achilia makosa yangu. Ondoa mapigo juu yangu. Sauti yako ni ndogo. Sema Baba, ondoa mapigo. Sema kwa sauti tena. Sema tena. Sema tena. Inua mikono juu, sema kuanzia leo najirekebisha. Na dhambi, na mabaya. Pigo la chawa liondoe juu yangu. Pigo la vyura liondoe juu yangu. Pigo la damu liondoe juu yangu. Baba, naomba baraka katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mpungie Bwana makofi yenye afya, piga mikono yako wangu.